Niulize wale ambaye si mahustlers wawachane na mambo ya hii fund, kwa sababu utaona jioni hii wajuaji wote watakuwa kwa ma TV wakidebate mambo ya hii fund, wakisema hii, wakisema ile. Hata wale walikuwa wanasema hii maneno ya Hustler Fund hawezekani, utaona leo wakiongea. Kuna wale walikuwa wanasema hustler ni takataka, utaona wakiongea. What they must know, they may think that between 500 and 50,000 is little money. Is little money to them, not to millions of Kenyans. Wakenya wanahitaji pesa kidogo, shilingi 1,000, 2,000, 5,000, na majority of Kenyans need up to 50,000. Kwa hivyo wale wenye pesa mingi, mabwenyenye na wale watu wa familia kubwa kubwa, nyinyi muende kwa banki hizi kubwa, mchukue pesa huko, mupeleke title, mupeleke logbook, mlipe 13%, 14%, muende huko mumalizanie huko na wale watu wa kiwango yenu. Hawa mahustlers ya William Ruto hawana logbook, hawana title, ni simu peke yake na yeye mwenyewe ndio waweze kusaidika. So we are asking, please, let all critics and analysts give the Hustler Nation a break. Let the Hustler Nation, wako na kiongozi anawashughulikia, anawasaidia, amewafikiria. Kwa sababu katika historia ya Kenya, there is no other day that the Hustler Nation has ever been discussed in the cabinet. Hii ndio wakati ya kwanza. Kwa hivyo wapewe nafasi, rais wetu awasaidie na watasaidika. Mahustler hoye! Muko tayari? Muko tayari? Si rais alipeana ahadi ataleta hii fund? Imefika haijafika?